Ubarikiwe sana. Niko na Biblia yangu hapa, nataka tuangalie kidogo ujumbe huu. Nianze na neno hili kwamba mwanadamu ambaye hana ufahamu, mwanadamu ambaye hana ufahamu, ukipingana naye, kama mnasigana naye katika maneno, katika fikra, katika mawazo, mwanadamu ambaye hana ufahamu, mnapopingana naye, huyo mwanadamu anaweza akakuua. Unasikiliza vizuri pale. Mwanadamu ambaye hana ufahamu, unapokwenda kinyume na yeye, anaweza akakuua. Kwa nini atakuua? Kwa sababu ya uwezo wake wa kucontrol emotions, hisia zake huko chini sana. Na wazungu wana maneno magumu wakati fulani, wana tafsiri zingine zinakuwa ngumu. Wanaongea na matajiri fulani hivi, watu wenye hela zao, wanakwambia civilization, yani masuala ya ustaarabu. Civilization is wanakwambia civilization is an intelligent management of human emotions. Civilization wanakwambia ni intelligent management of human emotions. Yani unavyoweza kuzimanage emotions zako, hisia zako intelligently, wanasema then you are civilized. Kwa hiyo kinyume chake hapo, unaposhindwa kumanage emotions, unaposhindwa kucontrol hisia zako, wanakuita wewe hujastaarabika. Kwenye lugha ya Kiswahili, neno moja la Kiswahili unaitwa mshenzi. Ndio maana yake katika Kiswahili. Angalia Kiswahili, angalia kamusi ya BAKITA. Kwa hiyo a person who is civilized can intelligently manage his or her emotions. Ana control emotions zake. Kwa hiyo hata kama unaongea naye akaghadhibika, akakasirika, lakini kwa sababu the guy or that lady is civilized, then he or she is able to control his emotions. Sasa nasema hivyo kwa sababu gani? Najaribu kukusaidia kwenye kona hiyo uweze kutafakari. Wewe una control emotions zako? Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu emotions zake zikishapanda, si tu katika hasira, lakini hata katika emotions zake, mambo ya katika mwili. Ndio unakuta mwanamke, mwanamume na wanawake, wanaume 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, kwa sababu ameshindwa control emotions. Ameshindwa control emotions. Somo jingine hilo. Nasoma kile kitabu cha Mithali sura 29 ule mstari wa pili. Kwanza nisome hapo alafu nisome tena mstari mwingine hapa. Mithali 29 mstari wa pili. Unasikia? Uone kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Anasema hivi, anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Kumbe wenye haki wanaweza kuwa na amri na watu wakafurahi. Alafu anasema bali muovu atawalapo watu huugua. Kwa hiyo muovu anaweza akatawala, mwenye haki akatawala, muovu akatawala. Kwa hiyo hawa ni viongozi. Lakini hawa viongozi ni waheshimiwa. Ni waheshimiwa. Sasa ukisoma kitabu kile cha Zaburi unakuta kuna lugha pale ya kibiblia kwa habari ya waheshimiwa. Nataka niongeongee hii zinaitwa nyepesi nyepesi na Bishop Mpemba. Zaburi 49. Watu wengine wanasema yule sio mtumishi wa Mungu kabisa. Sikiliza, si mimi si mtumishi wa Mungu kwa sababu wanasiasa wamesema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuwa okayed na wanasiasa. No, ninajijua. I know who I am. Zaburi 49 ule mstari wa mwisho ni mstari wa 20. Anasema hivi, mwanadamu mwenye heshima. Unasikia? Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili. Anaweza kawa na heshima, hana akili. Unisikilize. Sasa kama unataka kubishana, bishana na hicho kitabu, eh? Bishana nacho. Bishana nacho tu kwa sababu wako wengi wanabishana nacho. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Sasa hii statement ukizungumza mbele ya waheshimiwa utaonekana wewe ni mhubiri mbaya kweli. Sikiliza, Mungu unasikia ni mheshimiwa juu ya waheshimiwa wote na anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Ndio sababu waheshimiwa lazima ifike point ambapo wawe na moyo wa kutambua kwamba yuko Mungu. Mungu ambaye anastahili heshima kuliko mwanadamu yeyote. Mungu ambaye anastahili watu kumtii kuliko mtu mwingine yote. Mungu ambaye anastahili utukufu. Anastahili si tu kuabudiwa na kutukuzwa. Anastahili kila kitu. Wewe na mimi tumeumbwa na Mungu. Mungu ambaye Biblia inasema kwamba huiondoa pumzi ya wanadamu wakayarudia mavumbi. Glory. Glory. Glory.
Unisikilize. Napoingia kwenye ofisi hii ni tofauti na napozungumza vingine. Ni tofauti sana. I speak as an ambassador of Jesus Christ. And I have a message, very uncompromising message. Very uncompromising. Nasema hivi, Mungu anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana ufahamu amefanana na wanyama wa porini. Unaweza kama una heshima lakini huna ufahamu katika eneo hili na katika eneo hili na katika eneo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwanadamu ana ujinga wake. Yaani kwa hivi, haijalishi title ulionayo. Haijalishi title ulionayo, kila mwanadamu ana ujinga wake. Kila mwanadamu. Let's make that so clear. Kwa sababu kuna watu wanadhania kwamba akishapata title then amejua kila kitu. Na hii ni shida kubwa sana. Unadhani kwamba ukishapata title fulani, haijalishi umechaguliwa na nani, as long as you are a human being, una eneo la ignorance katika maisha yako. It is only God who knows all things. Unasikia hiyo injili? Unasikia ya maneno? Unasikia maneno? Usikie vizuri, usikie vizuri. Hii ni injili ambayo haipatikani kwa urahisi. Anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili. Hana akili, katika akili pale ni masuala ya ufahamu. If he lacks understanding, it's like beasts that perish. Kama wanyama wanaopotea. Sasa ufahamu unapatikana vipi? Labda nitamalizia kwa hiyo point kwa sababu sitakwenda sana, nataka nikutafakarishe. Na niwaombe wale ambao mnakuwa na title alafu unafikiria baada ya kupata title then umejua kila kitu. Ni mbaya sana hiyo. Na hakuna mtu mbaya kama yule asiyejua alafu hajui kwamba hajui. Ni mtu mbaya sana. Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Nasema tena kwamba kila mwanadamu ana ujinga wake. Mimi na ujinga wangu. Ujinga ni kutokujua jambo. Yaani huna ufahamu wa jambo fulani. Ukipewa ufahamu ujinga umekwisha. Simple. Na kila mtu ana ujinga wake. Ndio, kila mtu ana ujinga wake. Yaani ufahamu hivyo. Kwa mtu akikwambia wewe ni mjinga, usipige simu polisi, kamanda, njoo kamata au weka ndani masaa 24. Bado unaonyesha ujinga wako tena. Kwa sababu kila mwanadamu ana ujinga wake. Nikisema kila mwanadamu namaanisha kila mwanadamu. Na wewe ukiwemo. Na mimi nikiwemo. Now, how do you deal na huu ujinga? Mungu hajatuacha hewani. Nataka nisome kitabu cha Zaburi. Tuangalie Zaburi 119 mstari wa 130. Alafu nitakuwa nakimbia. Sitaki nikuchoshe na maneno mengi, lakini umeshapata dozi fulani, si ndio? Pata dozi. Pata dozi fulani kukusaidia kutafakari. Nimesema tena kwamba mwanadamu asiyekuwa na ufahamu ukipingana naye anaweza kukuua, na kuna watu wanaua kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Yesu akasema ya kwamba wengine watawaueni wakidhania kwamba wanamtumikia Mungu. Nasikia ni kutokuwa na ufahamu. Wanaua kwa sababu wanadhania wanamtumikia Mungu. Yesu anazungumza haya maneno. Na sio hivyo tu, kwa nini Yesu alimuua? Kwa sababu Yesu alipishana mawazo na watu wengi. Nisikize vizuri hapo. Point ile ile kwamba ukipishana mawazo na watu wanakuua. Kwa nini Yesu alimuua? Ni kwa sababu Yesu alipishana mawazo na watu. Nikupe mfano wa haraka kutoka this book gives you principles of how to live in this world. Unapata principle. Yaani unapata uelewa ambao huwezi ukapata kwenye chuo chochote duniani. Yesu alipingana mawazo na watu wengine. Na ndio sababu unakuta hapa mara nyingi sana mtu akipingana mawazo na watu fulani wanamchukia baadaye na chuki. Ukishamchukia mtu tayari. Kwa sababu Yesu, Mungu anasema unapochukia umeua. Anayechukia ni muuaji. Mungu anasema hivyo. Yaani ukishachukia mtu wewe ni muuaji, kwa sababu ukimpatia muda yuko peke yake na wewe una silaha utamuua. Chuki iko connected na uuaji. Mna chuki na watu wangapi? Ndio unakuwa na chuki na watumishi wa Mungu, unamchukia Bishop Mpemba. Kwa nini anaongea vile anavyoongea? Hizo ni chuki zako, hazitakufaa. Huwezi kunizuia kuzungumza kile ambacho Mungu anataka nizungumze. I am the servant of God. I am the gospel ambassador. Gospel ambassador. I'm the ambassador of the gospel of Jesus Christ. And nobody can stop me. No matter what. You can't stop me. It's too late. It's too late. Okay. Mfano wa Yesu. Unajua wasisahau. Yesu akawakuta Wameamini kwamba jino kwa jino, nasikia upanga kwa upanga. Yesu akaja akapingana nao. Na ujue anapigana na wengi waliokuwa duniani kwa muda mrefu, wameshajisimika, wamesimika mizizi yao ya miguu na mahusiano ya kina na watu wengine katika serikali na katika dini. Na wale wote katika serikali, katika dini walishaamini kwamba jino kwa jino, upanga kwa upanga. Yesu anakuja anamwambia, hey, akikupiga shavu hili mgeuzie hili. Akapingana nao. Walikwisha kuzoea ya kwamba ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima uwakandamize wengine, wengine wakutumikie wewe, halafu wewe ujiinue, ndio unakuwa mtu mkubwa. Yesu alipokuja akapingana nao, akamwambia unataka kuwa mkubwa, then lazima uwe mtumishi wa wengine, lazima ujishushe. Akapingana nao. Walikwisha kuzoea, ukitaka kufanikiwa uwe bahili, usiwe mtu wa kutoa. Yesu akaja akapingana nao, akamwambia ni heri kutoa kuliko kupokea. Akamwambia give and it shall be given back to you, good measure, pressed down, shaken together and running over, shall people give unto your bosom. Akapingana nao, akapingana nao, akapingana nao. Kila unapopingana na watu wanakuchukia. Kwa sababu gani? Watu wanawaza kwenye box moja, na kwa unapokuja nje ya box wanasema huyu mtu aina gani huyu? Now they can kill you. So wamekuchukia. That's a big problem. Ndio sababu kuna watu wana mawazo mazuri, lakini kwa sababu yanakwenda kinyume na mawazo mengi yaliyokuwepo kwa muda mrefu, then watu hawako tayari kuyapokea. Na mimi nataka nikwambie mapema mapema ufahamu, kuna watu wana mawazo mazuri sana. Wewe fikiri kwa mfano wangempinga wakamuua mtu kama vile Bill Gates. Wangemuua. Tungepata Microsoft. Tungepata kompyuta hizo. Hapa niko na laptop hapa. Kwa laptop yangu. That's my laptop. Yeah. Umeona hiyo? Yeah. Hapo. Unamfahamu Jobs? Wangemuua. Alikuwa tofauti na wengine. Ndio sababu Yesu akamuua. He was against everybody. He came with different ideas, different thoughts, different beliefs. Tofauti kabisa na kile ambacho wamezoea. Na kwa hiyo watu wengi waliozoea jambo fulani, inafika wakati ambapo wanalihalalisha lile jambo, wanalihalalisha linakuwa kama vile kweli, kwa sababu wamelizoea kwa muda mrefu. Wanakuambia this is our tradition, we have been doing this way for years. Hata mababu zetu ndivyo walivyokuwa wanafanya. Na mimi nasema hivi, maarifa yanapoongezeka vitu huwa vinabadilika. Mfano, Wasukuma, sisi, mimi Msukuma, ilikuwa unamkuta binti kwenye kisima, umempenda, umefika muda wa kuoa, unamdaka, unaondoka naye. Wazazi baadaye wanafuatilia kwenda kuchukua ng'ombe. Huo ni ubakaji. Hata kama dada hataki, sasa umemzidi nguvu, unamchukua kwa nguvu, unaenda naye. Ubakaji. Tulikuwa wabakaji. Leo maarifa yameongezeka. Ukifanya vile umebaka 30 years, hata kama ni katika mahakama ya mwanzo. Unisikilize vizuri. Maarifa yanapoongezeka, mila, desturi, taratibu, mazoea hubadilika. Unisikilize. Ukienda kule maeneo ya Mara walikuwa wanakeketa keketa wanawake. Maarifa yameongezeka, mila, desturi, utaratibu, kawaida, mazoea yamebadilika. Kwa hiyo jamii inapo develop katika understanding, kuna vitu inabidi vibadilike. Na mimi nataka nikwambie hivi, if you cannot change, if you refuse to change, the change will change you. Tunafanyaje? Maarifa Zaburi 119 mstari wa 150. Huwa sawa. Okay. 130. Anasema hivi, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Wasio na ufahamu ni wajinga kwa mujibu wa maandiko.
I'm reading the Bible. Nasoma Biblia. Anasema hapa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Nasikia Biblia ya Kizungu inasema, inazungumzia neno the entrance of God's word giveth light. It gives understanding to the simple. Simple ni mjinga, asiyekuwa na ufahamu, asiyejua. Anasema the entrance of God's word giveth au gives life, light. So neno linapoingia linasababisha nuru ndani ya mtu. Usikia maneno? Sasa ziko nuru za aina nyingi. Ukipata nuru katika mambo ya kibiashara, biashara yako lazima isonge mbele. Ukipata nuru katika mambo yako ya kazi ya Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mtumishi, hivi na hivi, mhubiri wa Injili, hiyo kazi yako lazima isonge mbele. What you need is light. Unahitaji light, nuru katika eneo fulani. Wewe umeajiriwa, umepengine katika serikali, wewe ni pengine mwanasiasa, unahitaji light kwa habari ya kuzungumza na watu. It needs skills to be accepted by human beings. Tatizo unaongea lakini huna skill ya watu. You don't have light katika eneo la communication na watu. Alafu watu wakikukataa unataka mabavu. You need light inapokuja kwenye leadership. Unataka light ya leadership. Iko nuru ya uongozi ambayo hiyo ukishaipata, mimi nataka nikwambie, ukizungumza mara moja baada ya kukosea mara zote, watu wanasema, hey, ni nani yule? Mbona anaongea tofauti? Why? Because light imeshine ndani yako. So it changes you from within, and then your communication changes. It needs light. Anasema hapa kufafanusha kwa maneno. Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari 130. Kufafanusha kwa maneno yako kutia nuru na kumfahamisha mjinga. Unapolifafanua neno, ndipo nuru inapoingia ndani ya watu na ujinga unaondoka. Bishop Mpemba Akaya.